Oh yes, ninakupeleka katika sehemu ya pili ya picha kali kabisa ya paa ya The Bible, ikiwa ni episodi episodi ya pili.
Beginning. God Heavens.
Hapa ndipo tulipoishia, lakini tunaangalia kwa nyuma kidogo, halafu tunasogea mbele kidogo.
God.
Hii ni bonge moja la season ya ukweli kabisa, bila kusahau kwamba nimepata udhamini na watu wangu wa nguvu sana, watu wa Heaven Channel.
Through kill
Usisahau tu kusubscribe hapo, lakini bila kusahau kwamba nimepata nguvu kutoka watu wangu wa nguvu sana, hawa wana Heaven FM Radio. Jinsi ya kusikiliza, nenda tu kwenye Google, andika Heaven FM Radio. Bila kusahau watu wangu wanaotaka movie zote kali za DJ Man himself, mtafute Manota, Manota Sound, mambo yanakwenda sawa. Yes sir. Haya tu ni matukio ambayo tunakwenda kutana naye baadaye katika episode inayofuata hii hapa.
Numerous
Yes, mambo yanakuwa vizuri kabisa katika bonge moja la picha hili hapa la ukweli kabisa hili hapa, ikiwa ni episode ya pili tunakwenda katika bonge moja la picha hili hapa la ukweli kabisa, na mambo yanakwenda sawa kabisa, lakini bila kusahau kwamba ukitaka mziki mnene mtafute Manota Sound, mambo yanakuwa sawa kabisa.
Separate ways.
Wamenishika mkono, twende sawa katika episodi ya pili. Mimi sikupoteza time na kuunganisha kama ifuatavyo.
We're carrying on to Sodom.
Hapa ndipo tulipoishia. Yes, alimwambia kwako inawezekana. Haya. Basi Sara alitoa wazo kwamba kwa sababu Ibrahim bado hana uwezo wa kupata mtoto, ilibidi akatembee na msichana wa kazi Ajil. Haya, mama katoa ruhusa kwamba baba anaweza akachepuka nje ya ndoa, na ukumbuke Mungu alimwahidi Ibrahim atampa mke wake mtoto, sio Ajili. Sasa moja ya mistake iliyofanyika pa, mama akamuunganishia baba, akampa mke wa pili. Haya, twende sawa katika bonge moja la picha. Lakini Ibrahim alikuwa anaonekana kukataa, lakini mwanamke alimsisitiza kwamba kwa sababu huyu mwamba mzee anazidi kuzeeka na mwisho wa siku anaanza kuongeaongea nyota nyota nyota, anaweza akachanganyikiwa, bora ajipatie mtoto. Siku ule mama amekaa pale, aliyetoa wazo kwamba Ibrahim alale na Ajili. Basi Ibrahim akafanya kile kitendo, akamsikiliza mke wake, akafanya mistake ya kwanza, kutembea na Ajili. Haya, Ibrahim mwamba akamaliza shughuli yake pale kama kawa, alafu anamkuta mama yuko pale amekaa amepoa kweli. Haya, mama anamwangalia Ibrahim ni kama na wivu fulani, ni kama na hasira fulani, alafu akimwangalia binti ne ni kama ne, unaelewa eh? Haya, basi Ibrahim alimfuata mke wake kwa sababu Ibrahim ametekeleza lile agizo ambalo amepewa na mwanamke wake, sio Mungu, kulala na mkijakazi. Siku ile Sara aliumia sana, lakini alijiona kwamba amezeka, akasahau kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, haijalishi ni uko umri gani. Basi baada ya miaka 14 au miaka 14 baadaye, Ajili ameshapata mtoto na mtoto huyu hapa anaitwa Ishmael, mtoto wa kwanza wa Ibrahim ambao sio kwa agano la Mungu. Ilikuwa ni siku moja anamfundisha kulenga. We, Sara, umeona hiyo?
Did you see that?
Umeona hapo lakini alichokifanya mwanangu? Ah, we kijana wangu wewe nakufurahia sana. Hai. Hey. Hey, mama mtu sasa. Hey. Kijana wangu. Angekuwa wanawake wa kisasa wangeshika vidole waka, hello, eti kijana wako. Angekuwa wanawake wa kisasa. Lakini Sara aliumia. Mnasemaje my boy? Bas, ilikuwa ni siku moja baada ya Sara kuchukia na kuingia ndani. Haya, kuna uwepo fulani hivi ukatokea pale wa ajabu ajabu, ulimshtua hata Ibrahim mwenyewe. Alipoangalia vizuri, kuna uwepo fulani ulimtembelea Ibrahim mpaka ulimshtua. Alipoangalia aliona watu watatu mifano ya miungu. Hai. Hey. Ibrahim aliangalia kwa makini akagundua kabisa hawa watakuwa sio watu wa kawaida. Hawa inawezekana ni malaika au ni miungu ambao ametoka kwa Mungu juu. Sasa Ibrahim alichokifanya, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni baba wa imani, Ilibidi aisogelee wale miungu au wale watatu, watu watatu wale walio ni mfano wa miungu. Biblia yangu inaniambia hivyo. Alichokifanya ilibidi sasa awasujudie wale watu watatu, akawaita, karibuni sana bwana wangu.
Please, join me.
Tafadhali naombeni mjiunge pamoja na mimi.
Bring water for our visitors.
Leteni maji, leteni chakula kwa ajili ya wageni wetu. Basi vikaandaliwa vyakula kwa ajili ya wageni. Wale wageni walikaribishwa pale. Ibrahim amekaribisha wageni, amekarimu wageni ambao ni miungu au malaika, angels of God.
Have you traveled far?
Mmesafiri kutoka mbali sana eh?
Yes, a long way.
Ndio, mbali sana, na njia yetu ilikuwa ni ndefu.
Abraham, where is your wife?
Ibrahim, mke wako yuko wapi? Ibrahim, hey, mwamba huyo huko anasikiliza tu kwa mbali, yumo humo ndani.
In there.
Next year, I will have
Majira kama haya mwakani Sara atapata mtoto. Hey, Sara akacheka. He. Wakati anacheka pale, hicho ni kicheko cha dharau.
You laugh.
Kwa nini umecheka?
I didn't laugh.
Sara anasema hakucheka, na wakati amecheka hata sisi tumemwona amecheka.
And have a son. You will name him Isaac.
Na utakapopata mtoto utamuita jina lake Isaac.
Laugh.
Maana yake ni kicheko, kwamba Bwana amekufanyia kicheko. Kwa hiyo Isaac au Isaka ni kicheko, tafsiri yake halisi.
Thank you for your hospitality.
Asante sana kwa huduma yako.
We must go.
Sisi tunatakiwa kwenda, ni lazima tuondoke. Haya basi,
Where are you going?
mnaenda wapi? Hey, swali gumu hilo.
Decide the fate of Sodom.
Tunaenda kwenye mji wa Sodoma, kwa sababu Mungu alikuwa anamwamini saa, hakutaka kumficha Ibrahim. Anaenda mji wa Sodoma. Sodoma yenyewe hiyo kwa ambayo malaika wanataka kuja huku au wazee wa kazi wanataka kuja huku, ni mji ambao umejaa uzinzi, ulawiti, ufiraji, aina zote za dhambi ambazo Biblia inaitamka tunazikutana Sodoma. Basi Sodoma, I mean, Ibrahim aliongozana na yule malaika au Mungu akamwambia, Sodoma umekuwa mji wa uovu sana, umenifikia, maovu yao yamezidi. Mwamba Lusifa huyo jamaa jeusi inasababisha watu wanamkosea Mungu zaidi. Watu wamejaa tamaa za kutamani wanaume kwa wanaume, ushoga umekaa pale, alafu mtu anakuambia eti ushoga ni haki za kibinadamu.
Grave.
Pepo hilo ni pepo.
Destroy it.
Lakini Mungu unaenda kuangamiza, unaenda kuangamiza mji mzima Mungu. Haya. Ibrahimu akajua wazo la Mungu kwamba Mungu anataka kwenda kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora kwa sababu umejaa ushoga na ulawiti. Wanaume wanafanya mapenzi ya jinsia moja, alafu mtu mmoja anakuja anakuambia, ah, huo ni
Will you destroy the good man?
Basi Ibrahim alimuuliza kwamba utawaangamiza watu wema na wabaya ndani ya mji?
Help! Help us! Help!
Wakati uko pale Lutu alisikia help, msaada. Ibrahimu anaendelea kumuuliza Mungu kwamba je, ukiwakuta watu 50 katika ule mji utawaangamiza na wenye dhambi? Huku anasikia sauti Lutu kwamba tusaidie.
If my angels find 50 righteous,
Kama malaika zangu wakakutana na watu 50 wenye haki, sitauangamiza mji wote kwa sababu ya hao 50.
the whole city.
Huku malaika wameshaingia kwenye mji. Tunaomba utusaidie Lutu, tusaidie Lutu, tusaidie Lutu, tunaomba msaada wako.
30.
Haya, je, ukikutana na watu 30 au 20 utawaangamiza pia?
Destroy them.
Tunaomba tafadhali tusaidie.
Help us. This way.
Basi Lutu alichokifanya ni kuwasaidia. Hivi kwa mfano, akiwa watu 10 katika mji wa Sodoma wenye haki, utawaangamiza na wenyewe pamoja na waovu?
What are you doing?
Wewe Lutu, kwa nini unaleta watu, unaletaje watu wote na huku? Kwa nini? Unafanya nini Lutu? Haya, mimi nimefanya,
I'll do what I can for you.
Find only
nitajitahidi. Basi Mungu akamwambia Ibrahim, nikikutana na watu 10 huko ambao wenye haki, sitauangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Kwa hiyo mji wa Sodoma na Gomora hata watu 5 hawakupatikana wenye haki. Aliyepatikana alikuwa ni Lutu peke yake. Wakati wamejificha pale, mara kuna kitu gani, watu wakashtuka, watakuwa wako huku jamani, wameingia humu. Wewe Lutu, fungua bana, tufungulie mlango. Malaika wanaangalia pale, wanasubiri signal, nini cha kufanya. Hawa watu sio kwamba ni wachovu kama unavyowafikiria, utawajua baadaye. Oya, hawa ni wageni wangu, nimesema muache, hawa ni watu wangu. Kwa hiyo mimi hawa wote ni wageni wangu, hamwezi mkafanya lolote.
Kwa sababu malaika na Biblia inasema kwamba walikuwa ni wazuri sana. Malaika hapa wakasema, sio wanatutaka sisi. Sasa wamezoea kusaga au ulawiti, wamezoea kazi ya ushoga ushoga, wanafikiri sisi ni washoga eh? Sasa malaika wakatoka kazini. Mnafikiri kwamba na wenyewe ni washoga? Maana mji wa Sodoma ulikuwa umejaa usagaji sana. Mapenzi ya jinsia moja ni kama kawaida ushoga. Alafu mtu anakuambia haki za kibinadamu. Malaika walitoka wakaangalia kwanza juu, wakasema hao ndio mnawataka, afu walivyo wazuri hivi kweli hawa tunaweza tukaishi nao vizuri. Wamewaza kufanya uzinzi tu au kufukua fira. Haya, advertise kwanza. Malaika kuangalia juu kurudi, jamaa akawa kipofu, damu macho akatoa madamu. Damu zikaanza kuwatoka machoni. Alafu akaambia Lutu, haya nyie mnatoka ndani ya mji. Hawa si wanataka kufanya ujinga, maana Biblia inasema wafiraji, walawiti, sehemu yao ni katika ziwa la moto. Bas malaika subiri kwanza. Kuna wawili, mmoja anaongoza afu mmoja kazi yake ni kusafisha. Mwanadamu alikuwa amechanganyikiwa. Kwa mara ya kwanza akaanzisha bato na malaika wa mbinguni. Haya, twende vizuri kabisa katika bonge moja la picha inaitwa The Bible, ikiwa ni episodi ya pili ya picha kali kabisa na DJ Man himself. Ha, mnataka kupigana na malaika eti? Yaani kisa tamaa tu ya uzinzi, hawa watu wanataka kupigana na malaika. Mnataka kupigana na nani nyiwe? Haya, hawa kumbuka ni wazee wa kazi. Haya, twende sawa. Hapo kuna Mikael malaika wa vita, hapo kuna malaika wazee wa kazi. Wazee wa kazi, bato bato. Tulimnyosha shetani mbinguni na leo tunamnyosha hapa hapa. Haya, hawa wazee wachoki, wanaanzisha vita, wamekuja na lungu. Huyo malaika kuangalia juu akapata signal, maisha yanakwenda sawa.
Have faith, Abraham.
Mungu anamwambia Ibrahimu uwe na imani. Haya, moto ukaanza kushuka. Hii ni kwa sababu ya uovu wa watu wa Sodoma na Gomora. Watu wanafanya vitu vya ajabu, mapenzi ya jinsia moja ndio yamejazana huko. Watu wanafanya uzinzi, hawataki kusikiliza neno la Mungu. Watu wanafanya vitu vya ajabu, dhambi zote. Bas, haya, mnaleta ujinga, mnaleta ulawiti hapa, mnaleta ulawiti, mnaleta dhambi, alafu nataka tuwasamehe, alafu nasema haki za kibinadamu za kwako, haki za kibinadamu kwenda zako na misaada yenu ya wazungu. Haya, wanasingizia mapenzi ya jinsia moja eti ni haki za kibinadamu. Pepo mchafu, kemea kwa jina la Yesu lishinde. Na watoto wetu tunaweka mikononi mwa Bwana. Mji ukaangamizwa, ule mji wote ukaangamizwa. Kama Mungu awese, Mungu ndo aliyewaumba wanadamu. Basi malaika wakamwambia wanadamu, usiangalie nyuma, tembea mbele, kimbia mbele. Sasa wakati wanakimbia mno, mji unaangamizwa. Mungu hakuona haki za kibinadamu hapa eti kuangamiza Sodoma na Gomora, alafu wanajifanya haki za kibinadamu. Pepo toka, shindwa. Haya, mji wote wa Sodoma na Gomora ukaangamizwa, lakini kuna agizo ambalo walipewa: wewe usiangalie nyuma. Nisiangalie nyuma kweli? Haya, mama mke wa Lutu akageuka, akashindwa kuvumilia, akaangalia nyuma, akageuka kuwa jiwe la chumvi. Mpaka leo Lutu na wanaye wakapona katika Galkale.
Wife is of salt.
Akaambiwa twende, mke wake kwa sababu alishindwa kumtii Mungu. Mungu amesema usiangalie nyuma, wewe unaangalia nyuma. Basi akageuka kuwa jiwe la chumvi.
Again.
Hata hivyo naye alionekana kutokutii. Mungu akazifutilia mbali haki za kibinadamu za Sodoma na Gomora. Mapenzi ya jinsia moja, unasema haki za kibinadamu, ushoga. Hamna haki za kibinadamu hapo, hilo ni pepo mchafu. Haya, tuachane na hapo, twende sawa. Haya,
How is she?
Ibrahim upande wa pili kuna mtu anaonekana anajifungua. Huyu atakuwa nafikiri ni Sara katika harakati za kujifungua. Haya, Ajili yuko pale naye ameshaanza eti naye ameanza kuchukia. Wewe na unapata wivu kweli? Wewe mwenyewe umekaribishwa tu kwa kudandia, ulikuwa mfanyakazi ukazaa basi. Ndio hivyo. Basi baada ya mihangaiko ya muda mrefu Ibrahim akapata mtoto Isaka. Huyu ndio tunaanza kumhesabu sasa, ndio mtoto wa kwanza. Achana Ishmaeli, maana Ishmaeli ametoka sio kwa mapenzi ya Mungu, ni kwa mapenzi ya mke wa Ibrahim, Sara. Lakini huyu hapa amekuja ni kwa mapenzi ya Mungu, anaitwa Isaka. Sara akajifungua Isaka, na ukumbuke mli wake ulikuwa umeshaenda mbele sana, amezeeka. Ibrahimu akaenda kumwona mtoto. Mtoto huyu hapa. My boy.
Akafurahia sana, kijana wangu, Mungu anatimiza ahadi ambayo alikuwa ameimwahidi Ibrahim na ameikusudia.
A boy.
Anaini wa kiume.
Isaac.
Anaitwa Isaka, maana yake ni kicheko. Mungu ametuchekesha, nami nakuombea kwa jina la Yesu aliye hai, maadamu umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, haijalishi ni magumu unayopitia kiasi gani, Mungu akafanyike kuwa kicheko kwenye maisha yako kuanzia leo, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, kwa kicheko. Ishmael pamoja na mamake Hajiri, hey, eti anaanza kuona wivu, ila wadada wa kazi nyie. Haya. Haya, mama mtu sasa yuko pale na Isaka anamlea pale. Sasa ukumbuke Isaka alipata neema ya kulelewa hivi. Amelelewa ni mama lakini pia amezeeka, kwa hiyo amelelewa na mama na bibi. Yaani mama bibi. Yaani unajua ana mapenzi yale ya bibi alafu na ni mama, alafu ukizingatia hapo sasa pia. Lakini pia ukizingatia ni kwamba ni mtoto wake wa pekee. Ishmaeli yuko pale na mama yake na Jill. Akamwonyesha basi baba yake kitu alichokifanya. Ibrahim akasema hii imekaa sawa mwanangu, iko vizuri sana. Lakini kile kitendo, haya, hawa watu wanaanza kuoneana wivu sasa. Sara amechukia kile kitendo kikamuuza, akaona watu hao wanataka kunifanyia nini sasa? Kile kitendo kikamuuza Sara, akaondoka kutoka maeneo yale pale. Ibrahim ilibidi amfuate mke wake.
Sarah?
Sara,
What's the matter?
Tatizo ni nini?
That woman thinks her boy is going to inherit what
Sasa huyo mtoto anaenda kuchukua vitu ambavyo mtoto wetu anatakiwa kulisi, mali ambazo mtoto wetu anatakiwa kuzilisi. Atapewa Ishmael.
Who is to be the first of all our tribe?
Nani ambaye anatakiwa kuwa wa kwanza katika kabila letu?
Heavens.
Eh? Na mbingu zote zimemkubali.
Our son.
Mtoto wetu tu ndo anatakiwa kulisi vitu vyote.
Or hers.
Na sio yeye huyo.
Abraham.
Lakini Ibrahim, Ibrahim, wewe unatakiwa kuamua nani ambaye atakayelisi mali.
Abraham. You decide.
Haya, dogo naye anapiga baba. Haya.
Decide.
Wewe ni uamue au Mungu aamue. Haya. Ibrahim akawekwa kwenye mtihani mkubwa sana. Lakini Ibrahim unamfuata Mungu. Mungu akamwambia bana, msikilize mkeo. Haya. Mkeo msikilize. Basi Ibrahim alikuwa hana otherwise, au alikuwa hana la kufanya. Ilibidi tu amsikilize mke wake. Sasa kilichofanyika asubuhi na mapema, Hajiri alitengeneza chapati kwa ajili ya kujiandaa kutoka katika eneo hili, kwa sababu mtoto mlisi halali au mmiliki halali amezaliwa, anaitwa Isaka, mmoja kati ya watoto wazuri wa Ibrahim. Basi Ismaili ambaye ni mtoto wa mapenzi ya mke wa Ibrahim ambaye ni Sara, sio mapenzi ya Mungu, mkumbuke hilo.
By God that they will survive.
Lakini Mungu alimwahidi Ishmael kwamba atawalinda kati ya mama na mtoto ambaye anamzungumzia hapa Ishmael pamoja na mama yake.
Hagar and Ishmael
Atawasaidia na kuwatetea na kuwalinda, lakini pia atawabariki. Kwa hiyo Mungu atawafanya kuwa taifa kubwa pia, ambao leo tunapata Waarabu hapa, ambao ni wakina Ishmael, ambao pia wamebarikiwa sana, wamebarikiwa mafuta. Lakini kuna kitu kimoja nataka ukielewe, wote uzao wa Ibrahim ulipata zaidi sana, ambao nazungumzia wakina Isaka. Ibrahim akamwambia mwanae kwamba Mungu amesema atakubariki. Basi Mungu alimbariki Ishmaeli. Lakini kuna jambo moja nataka nikueleweshe hapa. Waarabu ambao ni uzao wa Ishmael wamebarikiwa mafuta, lakini uzao wa Isaka tumebarikiwa baraka zote za rohoni na mwilini, lakini pia tumebarikiwa na Roho Mtakatifu, mafuta ya juu. Basi ilikuwa ni baada ya miaka 10 kupita au miaka 10 baadaye, Isaka ameshakuwa mtu mzima sasa, amekuwa mkubwa kabisa, kijana wa kueleweka kabisa.
Breakfast, Isaac.
Akamwambia mwanangu, kaa hapa nikutengenezee Chai mwanangu.
Struggle. Be chosen by is a blessing.
Sasa nisikilize. Ibrahim amekaa pale anatulia.
And He must prove his faith.
Sasa anatakiwa Mungu aihakikishe imani yake kwamba huyu nikimjaribu, je, ataweza kunisikiliza? Haya. Basi upepo mkali ulitokea pale, upepo mkali ambao ulikuwa sio wa kawaida kabisa. Sasa kuna maelekezo Ibrahim alikuwa anatakiwa kupewa na Mungu. Haya, twende sawa.
Sacrifice.
Ibrahim, Mungu akamwambia kwamba nataka sadaka, lakini sadaka nayoitaka nataka umtoe mwanao Isaka. Hey, hey, itawezekanaje hiyo Mungu? Kwa nini Mungu itafanya hivyo? Lakini Mungu, Ibrahim anamwambia Mungu, si nimekuonyesha imani ya kutosha sana? Lakini Mungu anamwambia nataka sadaka, na sadaka ambayo utakayonitolea ambayo nitaikubali na kuibariki ni ya kumtoa mwanao ambaye ni Isaac ama Isaka. Na ukumbuke mama mtu anamlea mtoto wake, yani anamlea, yani Isaka alipata neema ya kulelewa na mama, yani alilelewa kama unausha kulelewa na bibi wewe. Bibi wangu anadekeza. Kwa hiyo hapa ni mama bibi au bibi mama. Ibrahim anapita amekunja sura, hata haelewi, hataki maongezi na mtu yoyote, maana ameshapokea maelekezo. Akachukua kisu. Mke wake anamuuliza shida nini?
God wants a sacrifice.
Mungu anataka sadaka, tukamtolee sadaka. Wewe kijana wangu, twende, maana Mungu anataka niende mimi na mtoto. Basi kwa sababu mama anaelewa utaratibu wa Mungu na Mungu ndio aliyempa, ambaye ni mama bibi. Yani bibi na ni mama. Hai, Isaka alipata neema ya kulelewa na mara mbili kote. Alilelewa na bibi na mama yake ambaye ameshazeeka, si unajua, na ni mtoto pekee. Basi alichukua kuni akazibeba pale akamwekea mwanae kuelekea kwenda kuchukua, kwenda kutoa sadaka katika ule mlima ambaye Mungu amemwagiza. Lakini bila kusahau kwamba movie hii iko na udhamini wa Manoto Sound na Heaven FM Radio. Jinsi ya kuisikiliza, nenda tu kwenye Google sikiliza pale. Basi Ibrahim akatembea umbali mrefu sana kwenda katika eneo ambalo Mungu amekusudia kwamba wamtolee sadaka. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo amekusudia kwamba hapo ndio atakapoenda kumtolea Mungu sadaka. Mambo yanakwenda sawa na kila kitu kinakuwa poa. Twende kabisa vizuri. Ni bado ni episodi ya pili ya picha kali hapa inaitwa The Bible na A Man Himself kwa namba 06 28 841 850 unakuwa unaongea na A Man Himself mwenyewe. Lakini ukitaka video kali, director mzuri kabisa ni kwa namba 0758 130 183. Wakafika sehemu, mtoto akauliza, baba, tuna kuni lakini kondoo yuko wapi? Mwana kondoo yuko wapi? Kuni ndiyo tunazo na moto tunao.
Sacrifice.
Lakini Ibrahim akamjibu mwanaye kwamba Mungu atajitwalia sadaka. Kwa hiyo twende mwanangu, Mungu ataprovide mwenyewe. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwaza. Upande wa pili sasa, huko nyumbani ambako ameachwa, Sara yuko kwenye zizi anahesabu. Akauliza, Ibrahim amechukua kweli mkondoo? Hapana. Mama watu akashtuka. Woi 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 woi. Hii bibi, mama bibi akashtuka. Moyo wake ukawa unamuuma. Akiangalia anaona kabisa mwanangu ameenda kufanya ukiteo. Mungu Baba, ametolewa sadaka. Pande wa pili sasa, Ibrahim anajenga madhabahu huko anaumia. Na kwa sababu ulikuwa ni mtihani wa mwisho sana kupimwa, kaweka kisu chake pale. Haya, mama mtu yuko tumbo linamuuma, lakini pia basi wakajenga ile madhabahu pale. Mwisho wa siku Ibrahim akamkamata mtoto. Nam, akamkamata. Baba, unafanya nini? Wewe tulia. Mwamba ongei, Ibrahim ongei. Mtoto anapiga kelele anasema unalia.
Trust in God.
Lakini Ibrahim alichomjibu tu mwanae ni kwamba wewe unatakiwa kumwamini Mungu. Upande wa pili mama mtu ameshajua kwamba Ibrahim hajachukua sadaka, hajachukua mwana kondoo. Haya, uchungu unamuuma. Wai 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 wai. Mtoto anatolewa. Upande wa pili Ibrahim anafanya maelekezo. Mama mtu ilibidi apande sasa kwenda. Kuna mambo ambayo nikwambie mwanaume, Mungu akikupa maelekezo uhitaji kumshirikisha mkeo. Unaweza ukamshirikisha afu asielewe. Kwa mfano mimi ninawaza kama Ibrahim angemshirikisha Sara kuhusiana na kumtoa mtoto, hey, ingekuwa balaa. Haya, mpaka awe mtu ameelewa. Ibrahim baada ya kuweka pale akainua kisu chake kutoa sadaka, lakini akamwambia mwanangu, we mwanangu, mimi nisamee tu, mimi sifanyi hivi, ila nafanya tu kwa sababu ya Mungu ametaka nifanye hivyo. Haya basi, Ibrahim kwa huzuni nyingi akainua kile kisu kwa ajili ya kuweza kumtoa mwanaye sadaka.
Nataka kumtoa sadaka. Hey! Sauti ikamwambia acha. Basi Mungu akawa amelizika na imani ya Ibrahim. Kwa hiyo Mungu akajitwalia sadaka pale. Kwa hiyo alichokifanya akamchukua mwanaye. Ilikuwa ni huzuni. Ilikuwa ni huzuni ambayo imechanganyikana na furaha. Lakini pia ilikuwa ni mtego ambao Ibrahim ameupita. Inawezekana pia uko hapo unapewa mtego au Mungu amekwambia kwamba kale kamtaji uliko kaweka au ile pesa uliyoiweka kuitunza kama akiba, itoe yote kwa ajili ya Bwana. Unaanza kujiuliza uliza. Mwisho wa siku unasema sio Mungu, ni mawazo yangu au ni mapepo au watumishi wa Mungu wanakula. Wewe unafikiri injili hizi zinakufikiaje pasipo sadaka au hizo gharama? Paulo anasema tutendaje? Ibrahim sana anafika pale anaanza kulia, anajua kabisa mwanangu ameshauawa tayari, ameshatolewa sadaka. Woi. Basi Isaka huyu hapa. Wee, Isaka mwanangu. Wai ya, bibi mtu au bibi mama bibi akakimbia kwenda kumchukua mwanae Isaka. Aha, alihisi kwamba Ibrahim amefanya maajabu yake, amemtoa mwanae sadaka, lakini kumbe hakumtoa sadaka. Ilikuwa ni mtihani ambao Ibrahim alitakiwa kuupita. Haya,
Abraham has passed the ultimate test.
Ibrahim akapita ule mtihani na akaja akafanyika kuwa baba wa Mungu, wa mataifa ya Mungu.
Become the father of God. Now up to Isaac. He will have a son called Jacob.
Na akawa na, baada ya Isaka akawa na mtoto anaitwa Yakobo, ambaye Yakobo baadaye alikuja kuwa Israeli, ambaye Israeli pia ilikuja kwenda kuwa utumwani miaka 400 Misri, na wakafanyishwa wakatumikishwa katika utumwa wa ajabu sana.
Numerous as the true and forced Israelites far
Na kilichowapeleka Misri ni kwamba njaa iliingia katika taifa au katika nchi.
slave.
Basi Yusufu akawa waziri mkuu na akawahamishia Waisraeli au Wayahudi katika upande wa Misri, katika upande wa Goshen.
All his
Sasa mwisho wa siku akafa. Alivyokufa Yusufu, akainuka Farao asiyemjua Yusufu.
time Bible.
Next time katika the Bible tutaendelea na hii story hapa, lakini katika episode inayofuata ya picha kali nzuri kabisa inaitwa The Bible, ikiwa ni episode ya pili. Mimi sina la ziada na kupeleka katika episode ya tatu. Haya ni mambo ambayo utakwenda kukutana nayo katika episode ya tatu, katika bonge moja la picha la ukweli kabisa, picha nzuri kabisa ya kusogeza karibu na Mungu na imani himself. Tunakwenda sawa katika bonge moja la season la ukweli. Hey, twende sawa. Next time on the Bible. Mimi sina la ziada, nikubariki tu, Mungu akuinue na kubariki. Ni kwa namba 06 28 841 850. Unakuwa unawasiliana na Imani Usafi. Lakini pia ukitaka movie kwa watu wangu wa Kama, kwa sasa hivi tuko Kama, unaweza ukatafuta Manota Sound Video Library. Wako vizuri sana kwa namba 0742 05 8829, lakini pia utapata sound poa na mambo yanakwenda sawa kabisa. Yesu akuinue sana. Lakini pia nichukue shukrani zangu za dhati kwa wale ambao mnaendelea kunitia moyo katika jina la Yesu aliye hai. Yesu awainue, Yesu awatunze, Mungu awabariki sana. Asanteni sana watu wa Heaven FM Radio, tuko pamoja. Yes sir. Hapa ni kuhubiri Injili na tunakwenda sawa. Mimi nakuunganisha na episode inayofuata bila kupoteza time. Wananiitaga Man himself, man of anointing. Twende sawa katika episode inayofuata. Hii hapa ni episode ya tatu.